Matangazo haya mubashara kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ikiwa leo ni siku ya kwanza ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, ambaye mwili wake umewekwa hapa kwa siku ya leo. Viongozi mbalimbali wa kitaifa, viongozi wa dini pamoja na wakuu wa taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali, wananchi kutoka ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wamepata fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi huyo. Jioni hii mwili wa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa unaondolewa katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kupelekwa katika hospitali ya jeshi Lugalo, ambapo mwili huo utahifadhiwa hapo na kesho asubuhi tena utarejeshwa katika eneo maalum lililoandaliwa kwenye uwanja huu kwa ajili ya kuendelea kutoa heshima za mwisho. Taratibu zinafanyika hapo ili kuandaa taratibu za kuondoa na kuweka katika gari maalum ambalo ndilo lililotumika kuleta mwili huo majira ya saa 3 asubuhi ya leo. Shughuli ambayo ilianza majira ya saa 3 asubuhi ikitanguliwa na misa takatifu ya kitaifa, misa ambayo imeongozwa na Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa wa Jimbo Katoliki Iringa akishirikiana na jopo la maaskofu wengine watatu akiwemo Mhashamu Askofu Banzi jimbo la Tanga, lakini pia Mhashamu Askofu kutoka jimbo la Njombe pamoja na jimbo la Mahenge. TBC tulikuwa pamoja nawe kukuletea matangazo haya na tunaendelea kukuletea matangazo mengine kuhusu maombolezo haya, ukiwa ni msiba wa kitaifa unaoendelea, na mwili huu utarejeshwa kesho na viongozi mbalimbali watapata fursa ya kutoa heshima za mwisho, wakiwa ni pamoja na mawaziri, makatibu wakuu na viongozi wa taasisi mbalimbali, na baadaye wananchi wataendelea kutoa heshima za mwisho mpaka majira ya jioni au siku kama ilivyokuwa hivi leo, zoezi ambalo litadumu hapa kwa muda wa siku 3. Leo ilikuwa ni siku ya kwanza, kesho ni siku ya pili, na kesho kutwa siku ya Jumanne itakuwa ni shughuli ya kitaifa ambapo viongozi mbalimbali wa kitaifa watakuwepo hapa, lakini pia kutakuwa na ugeni kutoka mataifa mbalimbali ambayo tayari yamethibitisha kushiriki katika tukio maalum la kumuaga Mzee Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa siku ya Jumatano yanatarajiwa kufanyika mazishi katika kijiji cha Lupaso wilayani Masasi mkoani Mtwara, na mara baada ya kuagwa au kupata fursa kwa wanamasasi, wanalupaso ambao wao watapata fursa ya kutoa heshima za mwisho siku ya Jumatano mapema, na mwili wake unatarajiwa kuzikwa mchana. Kwa hiyo asubuhi ndio itakuwa shughuli ya kuaga kule Masasi, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na serikali. Msikilizaji na mtazamaji, mwili wa Mzee Benjamin William Mkapa upo hapo na utaondolewa na wanajeshi ambao wako tayari pale kama ambavyo waliuleta asubuhi, na sasa hivi wanajipanga kwa ajili ya kuondoa. Maelfu ya Watanzania wamepata fursa leo kutoa heshima za mwisho hapa kuanzia majira ya saa 5 hivi, mara baada ya kukamilika kwa misa ya kitaifa, zoezi la kutoa heshima za mwisho lilianza. Rais Dr. John Magufuli akiongoza zoezi hilo, ambapo alitoa heshima za mwisho na baadaye kuondoka akiwa na viongozi wengine waandamizi serikalini. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan naye pia alikuwepo hapa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi naye alishiriki katika zoezi hilo la kutoa heshima za mwisho. Na mimi ni Flora Mwano, katika kukuletea matangazo haya nimekuwa nikishirikiana na Amini Mgeni.
Naam, Flora pamoja na viongozi mbalimbali walionekana katika siku hii ya leo. Wapo kwa mfano swahiba wake wa karibu sana Edgar Maokola Majogo ni miongoni mwa watu waliohudumu katika nchi hii kama mkuu wa mkoa na baadaye akafanikiwa kuwa waziri wa ulinzi katika nchi hii. Alikuwa mtu wa karibu sana pia na Mzee Mkapa, lakini tumemwona pia miongoni mwa mawaziri katika serikali ya Mzee Mkapa wakati huo Daktari Juma Ngasongwa naye alikuwepo hapa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wanafika, namna ambavyo wanatoa heshima za mwisho. Hawaamini kilichotokea, lakini ndo tunaambiwa kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na sote kwake tutarejea, kila mmoja kwa wakati wake. Lakini Watanzania wamejitokeza kwa wingi katika siku hii ya leo kutoa heshima kwa kiongozi huyu, na ulikuwa unamuona kila mmoja anafika kwa hisia zake na kila mmoja akimkumbuka kwa lake. Walioboreshewa huduma za afya wakimkumbuka katika huduma za afya. Kwa wengine kila mmoja na namna yake, na kama unavyoona hapo askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania na JKT wakiutoa mwili wa Mzee Benjamin William Mkapa na kuweka peleka katika gari maalum na uweze kurejeshwa kule katika hospitali ya Lugalo na kisha kuruhusu shughuli zingine ziendelee, na kisha kesho asubuhi saa 2 na itifaki ya kesho kama Flora Mwano mwenzangu alivyokwisha kukueleza kwamba itakuwa zamu ya mawaziri, manaibu waziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu wakuu wa wizara, manaibu katibu mkuu, na itakuwa ni viongozi wakubwa wa serikali watapata nafasi hapo kesho, lakini pia viongozi wa mashirika mbalimbali watakuwepo hapa. Flora, kama unavyojua Mzee Mkapa alianzisha taasisi nyingi, mamlaka ya mapato, wakala wa barabara TANROADS, alianzisha pia TASAF, alianzisha pia Mkukuta, alianzisha Mkurabita, alianzisha bima afya NHIF, taasisi nyingi muhimu. Na ukitazama taasisi hizi Flora, ndo unajua kwamba uchumi wa Tanzania unajengwa kwa kupokezana kijiti. Mzee Mkapa alifikisha alipofikisha, yawezekana hakuonekana matokeo, lakini kupitia msingi alioujenga hii leo imewezekana taifa la Tanzania kufika katika uchumi wa kati mapema zaidi. Kwa hiyo na taifa linakwenda vizuri. Kikubwa ni falsafa ya kuchapa kazi na dhana ambazo zinafanana kati ya Mzee Benjamin William Mkapa katika serikali yake na dhana inayofanana na John Pombe Magufuli. Mzee Mkapa alisema mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe, lakini John Pombe Magufuli anasema hapa kazi tu. Ukiziunganisha falsafa hizo unaweza kuona kwamba msingi wake ni kumwambia mwananchi ama Mtanzania, hapana ndoto ya kuyafikia maendeleo, lazima uchape kazi, lazima ufanye kazi, lakini pia lazima ulipe kodi ili serikali iweze kupeleka huduma muhimu kama hivi sasa ambapo unajionea miradi mikubwa, umeme unajengwa, reli ya kisasa, barabara zinajengwa. Taifa la Tanzania linakimbia kasi ya maendeleo kuliko kuwahi kutokea. Ni heshima zilizotengenezwa na viongozi hawa, kila mmoja kwa nafasi yake, na ndiyo ikaruhusu sasa Mzee Mkapa kupewa heshima hii kubwa ya kuagwa kwa siku 3 hapa katika uwanja wa Uhuru, lakini pia bendera zitapepea nusu mlingoti takriban siku 7. Lakini Flora, mataifa mengine ya nje na yenyewe yametoa taarifa zake kwamba wataomboleza.
Naam, ni kweli majirani zetu Kenya, rais wake Rais Uhuru Kenyatta naye ametangaza siku 3 za maombolezo na bendera kupepea nusu mlingoti, bendera ya taifa la Kenya pamoja na bendera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia Rais Museveni naye ameeleza amemlilia Mzee Mkapa, anakumbuka mengi kuhusu kiongozi huyo.
Naam, taifa jirani Rwanda na wenyewe wametangaza maombolezo, hali kadhalika Burundi, ambao taifa la Burundi lina historia pana sana na Mzee Benjamin William Mkapa. Mara tu baada ya mauaji ya kimbari na yaliyoharibu kabisa hali ya Rwanda, iliundwa kamati maalum ya kuirudisha Rwanda katika hali yake ya kawaida, na waliofanya kazi kubwa pia Mzee Benjamin William Mkapa alifanya kazi kubwa sana, na ndio maana watamkumbuka sana.
Kwa hili. Lakini Wakenya hawatasahau mara baada ya uchaguzi mwaka 2007 mwishoni Disemba na vurugu zilizofika mpaka Januari 2008. Hapakuwa na namna. Mzee Benjamin William Mkapa alikwenda pale na kusema hapana, msigombane, lazima mkae chini mwelewane, mkubaliane kwamba mbali na nje ya siasa, meza majadiliano. Na akaanza kazi hiyo, akaja kuungwa mkono na marehemu Kofi Annan ambaye alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati huo, naye akawasili hapa, juhudi zilizoungwa mkono baadaye na Jakaya Mrisho Kikwete na kuifanya Kenya kuwa katika hali ya utulivu. Na ndio maana haikushangawa sana kuona Kenya imeamua kupepea bendera nusu mlingoti kwa siku tatu na kumtazama Benjamin William Mkapa. Na wengine wanaweza kusema kwa nini watu wanasema ni shughuli kama sherehe. Ni sherehe kwa sababu Watanzania na wengi wameamua kusherehekea miaka 81 na kusherehekea kwa maana ya kwamba kurejea yale yaliyofanya na kujaribu kuona ni kwa namna gani wanayafurahia kwamba mzee Mkapa ameondoka, lakini ni alama gani ameiacha, ni kumbukumbu gani ameiacha. Na ndio maana watu wakitazama mamlaka ya mapato wanasema jemedari alifanya kazi. Wakitazama TANROADS ilianza kutengeneza barabara nchi nzima, na ilikuwa ndoto wakati huo kwamba watu watatumia taksi tu kutoka Mtwara mpaka Mwanza, na serikali ya Mkapa wakati huo ikaanza kutenga fedha na zikawa fedha za ndani zikaanza kufanya kazi, na barabara ya Kibiti Lindi ilijengwa na fedha za ndani, na ndio hapo jeuri ya Watanzania kusimamia mambo yake ilianzishwa na watu kama kina Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Watanzania wanasherehekea maisha yake, wanayafurahia maisha yake na wanatazama kwamba kumbe mzee alifanya hivi na ni vema turejee, ili kuhakikisha kwamba yale ya msingi basi yanakumbukwa na kuunga mkono yanayofanywa sasa na serikali ya awamu ya tano katika kubadilisha kabisa maisha ya watu wa kipato cha chini. Flora, ilianzishwa TASAF na ikaanzishwa Mkurabita. Hizi zote ukiziangalia zilikuwa zinaangalia kwa namna gani mwananchi wa kawaida anaweza akakamatwa kwa uchumi wake wa chini na kisha kupiga hatua kubwa. Kwa hiyo ni jitihada unazoziona za kumukota Mtanzania katika kipato chake cha chini na kisha shiriki katika uchumi maradufu.
Naam, ni taasisi ambazo zinaendelea kumuinua Mtanzania mwenye maisha ya kawaida, Mtanzania ambaye kipato kwake kimekuwa ni cha hali ya chini. Sasa hivi TASAF utekelezaji wake unakwenda katika awamu ya tatu, na tunapozungumzia, ukienda katika maeneo mbalimbali unakuta kuna mabadiliko makubwa kwa maisha ya wananchi kutokana na kuwezeshwa na TASAF. TASAF imekuwa ikisaidia katika suala la mtaji, lakini watu wamekuwa wakijishughulisha na masuala mbalimbali ambayo zile pesa wanazopata wanaziweka katika uzalishaji, wengine kwenye ufugaji, wengine kwenye kilimo, zinazalisha na maisha yanaendelea kuwa mazuri. Ndio maana ukifika maeneo ya vijijini sasa hivi hata makazi yameboreshwa.
Yameboreka. Basi Flora Mwano, sisi hapa katika uwanja wa Uhuru basi tunawapa wenzetu ambao tayari wako chini kule kabisa. Tumwachie Halidi Gangana atupokee matangazo haya moja kwa moja ambaye yuko katika msafara huko. Halidi.
Naam, asante sana studio zetu za Mikocheni na wenzangu ambao wapo hapo katika uwanja wa Taifa. Mimi ni Anton Mgeni pamoja na Flora Mwano. Tupo katika jaramba maalum sasa hivi, na sasa hivi mwili huu baada ya kuwepo hapa tangu asubuhi, wananchi ama wakazi wa jiji la Dar es Salaam, viongozi mbalimbali walikuwepo hapa kuaga mwili huu, na unaenda tena kupumzishwa kwa ajili ya kurudi tena hapo kesho, na ratiba kama ambavyo imeelezwa na serikali kupitia msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi, kwamba kesho itakuwa ni makundi maalum ikiwemo wakuu wa mikoa, mawaziri, manaibu mawaziri na watu kutoka katika taasisi na mamlaka mbalimbali watakuja hapa kwa ajili ya kuanza wao kuaga, lakini bado wananchi wengine wakiwa wanaruhusiwa kuendelea na kuaga kama leo walivyokuwa wakiwa wameanza kuaga. Tunatoka katika uwanja huu wa Uhuru kuelekea sasa mwili unapopumzishwa, na tutakuwa tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kila tukio kama tulivyoanza nayo na ndivyo ambavyo tutamaliza nayo.
Hata tukio la mazishi na ratiba zote ambazo zinaendelea kuhusiana na msiba huu mzito kabisa wa taifa la Tanzania. Nje ya uwanja wa Uhuru bado wakazi wakiwa wa jiji la Dar es Salaam wakiwa hapa wakilaki ama wakiangalia mwili huu wa kuuaga, bado wapo hapa, pamoja na kuwa ni usiku umeingia. Ruhusa hiyo ilitolewa kuanzia asubuhi mpaka mida hii ambapo wakazi wengi wameweza kujitokeza kwa siku ya leo, huku wengine ikitegemewa zaidi hapo kesho na kesho kutwa kabla ya kupelekwa kwa ajili ya maziko huko Masasi Mtwara. Na unarudi katika njia zake, njia mabarabara zile zile ambazo nimekuja nazo asubuhi, kuunganisha barabara ya Kilwa Road, barabara ya Kilwa, lakini kwenda katika barabara ya Hassan Mwinyi na kwenda katika barabara ya Bagamoyo. Hivyo basi pia kwa wakati huu wa usiku, wananchi ambao watakuwa wamejitokeza katika mitaa mbalimbali ama barabarani wataweza kuona mwili huo ama kushuhudia tukio hilo. Awali kabisa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli alikuwepo hapa katika misa maalum wa ibada maalum kuombea mwili huu, lakini akiongozwa na viongozi wengine wakuu vile vile wa serikali, akiwemo waziri mkuu na wengineo, kama rais vile vile, na pamoja na mawaziri na mabalozi, wanafamilia, wananchi na wakazi wa jiji la Dar es Salaam na wengine ambao wametoka katika mikoa mingine. Tulizungumza na baadhi ya wakazi wa Kigoma na Mtwara, wao wakija hapa mapema kwa ajili ya kushuhudia tukio hili ama kuuaga, na wengine wameahidi kwamba watasafiri nao mpaka kuhakikisha kwamba tukio la mwisho panapopumzisha mpendwa wetu Benjamin William Mkapa ambaye uso wa dunia. Basi hiyo ndio safari ambayo sasa ya kurudi katika kupumzishwa ili kwa ajili ya kuendelea tena kesho. Ni kuahidi tutakuwa tutakuendeleza ama tutakujuza kila sehemu ambapo tutakuwa tumefika, huku taratibu wa vipindi vingine vikiendelea, kama leo hiyo jaramba ikiwa ni maalum kabisa, kama hapo studio wakiwepo wasanii ambao wakionyeshwa wameguswa wa namna gani na msiba huo, Christina Shusho pamoja na Goodluck Gozbert ambaye amekuwa amejizolea umaarufu mkubwa vile vile. Au ni wasanii ambao wenye alama zao kubwa katika nyimbo za Injili, lakini vile vile na tasnia ya sanaa kwa jumla. Ukikatiza hapo mataa hayo ya kuingia katika barabara ya Kilwa na foleni pembeni, magari yakiwa nembo hiyo ya rais, lakini vile vile viongozi wa jeshi la JWTZ wakiwa wanausindikiza mwili huo kama ulivyokuja, huku ulinzi bado ukiendelea kuimarishwa katika maeneo mbalimbali na hata katika eneo hilo ambapo gari hilo limebeba mwili huo. Kila mmoja amezungumza hisia zake ama maisha yake yalivyoguswa na rais huyu wa awamu wa tatu. Kubwa zimewagusa Watanzania wengi sana, hata mataifa mengine makubwa duniani na mataifa rafiki ya Tanzania. Rambirambi kuonyesha wapo pamoja katika taifa. Jiji la Dar es Salaam limetulia tulivu. Leo ni siku ya Jumapili, mitaa imetulia, lakini baadhi ya wakazi wakiwa wamejitokeza kulaki mwili huu njiani, lakini wapo ambao walipata ruhusa hiyo ilikuwepo na kila mmoja aliweza kufanya hivyo, huku bado zoezi hilo likiruhusiwa tena kama ratiba ilivyo kesho kuendelea tena kuanzia asubuhi na mapema mpaka tena jioni, na kesho tena, kesho kutwa tena, ambapo ndio itakuwa pengine ni shughuli kubwa zaidi, kwa sababu ndipo viongozi, marais na mabalozi wataweza kutoa salamu zao za rambirambi ama kueleza kile ambacho wamejifunza ama kuachiwa na sisi mamlaka, makampuni ya serikali na makampuni binafsi vile vile, pamoja na wananchi wengine ambao leo hawakuweza kupata nafasi hiyo, pengine kwa shughuli zao tu, kwa sababu muda ulikuwepo mkubwa sana wa kuweza kufika hapa katika nchi ya Tanzania. Bado tukiwa katika barabara hii ya Kilwa na msafara ukiwa unaendelea huo kusindikiza mwili wa mpendwa wetu Benjamin. Huamini hiko, lakini ni kweli kabisa, Benjamin William Mkapa hatunaye tena. Nachoweza kusema kama salamu za viongozi mbalimbali, basi apumzishwe mahali pema peponi. Pengine sasa ni kurudishe studio ili muweze kuendelea na jaramba maalum Mwana wenzangu akina Amini pamoja na Frola Mwano waweze kuendelea na jaramba hili maalum kabisa kwa ajili ya kuaga na kuendelea na ratiba ya mazishi maziko ya mpendwa wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye leo rasmi ameanza kuagwa katika uwanja wa Uhuru. Kwenu studio mweze kuendelea na matangazo haya.
Asante sana Khalid Gangana kutoka katika uwanja wa Uhuru, ambapo sasa ikiwa ni msafara kurejesha mwili kwa siku hii ya leo kupumzishwa na kesho kuendelea na zoezi la kuaga. Na kama ambavyo tukiwa katika kipindi hiki cha maombolezo, studio tupo na Goodluck Gozbert na Christina Shusho, wote kwa pamoja tukiomboleza huu msiba ambao umekumba taifa. Christina Shusho, wakati unaingia hapa, tukio zima la kutoa mwili pale katika uwanja wa Uhuru kwa siku ya leo tulikuwa tukilifuatilia hapa kupitia TBC1, na ulikuwa ukiangalia ni kama vile huamini.